Harmonize sisi ni mtu ambaye tunamfahamu kitambo hiyo. Nafikiri Harmonize tunamfahamu kitambo.
Kweli kaka?
Mimi mwenyewe binafsi mimi namfahamu Harmonize kabla hajawa msanii. Harmonize yule pale ameshakufika kwenye mgodi Mozambiki na alikuwa anatuimbia si kwenye pool table. Ametuimbia sana kwenye pool table. Na sijapata tu fursa ya kuonana naye. Sababu ningekutana naye ningemuelekeza kuna wambake kama watano wameshakufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Washafariki. Sijapata muda kuonana naye, ningeonana naye ningemwambia.
Aisee, pole sana.
Asante sana. Harmonize anaondoka mgodini pale, aliondoka akatuaga masela kwamba anaondoka na anasikia alienda kutaka kuona niko na Diamond ilikuwa ni Mtwara na alishukia siku ya guest gani akaibiwa sio nini changamoto kibao. Na Harmonize mwenyewe binafsi ukikutana naye mwambie bana, unamjua Blaza Kachupi? Anajua sio poa. Na au mwambie unamfahamu Blaza Chadogi? Alikuwa anakaa kwa Chadogi, ni mdogo wetu sana, tumelea naye, tumeishi naye vizuri. Yaani mimi nikipata fursa kuona naye kwanza nataka nimwambie kwamba kuna wanao washikaji zake kama watano, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sijapata muda kuonana naye.
Wametangulia mbele zake.
Wameshatangulia mbele zake. Mtu mzito tayari babu. Na ukizungumza ni mtu mzito tayari babu. Mimi sijawahi kushuhudia msanii anapanda bodaboda, ila niliona kwa Diamond anatoka airport kwenda Basata kwenda kumpa kusaini mkataba kwamba bana kwa leo siko na udogo.
Kweli?
Acha.
Wewe una ushahidi juu ya hiyo?
Babu alikuwa anapanda ndege aende mbele na nia ya kutaka kupanda ndege aende mbele aende akakae miezi mitatu minne ile amrostisho kidogo. Ila ikashindikana baba, ilivutwa simu moja mzee Magu, wewe bana huyo bana asiende kokote. Baba ni kwa macho yangu namshuhudia Mondi amekodisha bodaboda.
Akimwahi Harmonize.
Basata pale alikuwa anawahi Basata pale aenda kasaini kwamba bana mimi narudi kushaji kila kitu kila kitu, akarudi akapanda ndege akaondoka zake akasafiri. Kwa hela anayo benki.
Pesa anayo.
Anayo benki babu. Yule ni mtu mkubwa sana. Unapozungumza wasanii wakubwa. Ukizungumza wasanii wakubwa hapa Tanzania, unaweza ukamtaja Mondi, wa pili mweke Harmonize, watatu ndugu yetu Kiba naye yumo hapo. Ndio kwa ndio watu wanaopeperusha bendera ya Tanzania sasa hivi.
Kwa hiyo kwenye list ya wasanii bora wa Tanzania maana yake Alikiba umempa namba 3.
Anachukua namba 3. Namba 2 hawezi kukaa pale. Dogo anachia ngoma kali sana.
Sasa Big Bro unaona anaachia mikwaju kibao, ngoma nyingi, ngoma zinafanya vizuri. Kwa nini umempa namba 3?
Big Bro bana. Yaani Big Bro, yani unapozungumza Big Bro, yani Big Bro ukimweka na Harmonize bado yule anakuwa namba 3 kwa sababu gani? Yani dogo ana nyimbo kali sana. Yani mimi ni shabiki wake na mimi siwezi kumwambia bana wewe unashika namba 1 kwa sababu ni shabiki wake, hapana. Mwambie namba 1 anashika Mondi, yule mtoto anashika namba 2, namba 3 anashika Kiba. Na hata juzi kati kwenye Simba Day hapo Kiba kaenda hapo katika ka perform kapiga nyimbo kali sana hiyo hapo. Nani Mondi akaanza kuongea majungu yake, oh ile nyimbo kama kuna vijembe umenitupia mimi sijui nini nini, mimi si ndo Simba sijui nini, kuna vijembe umenitupia. Lakini mimi nikaona huyu ana chuki binafsi na ndio maana afanikiwi sana.
Nikurudishe nyuma, umesema Harmonize mlikutana migodini Mozambiki, Msumbiji, si ndio?
Yeah. Msumbiji, Mozambiki.
Aliweza kudumu kwa muda gani? Na je, alipata mafanikio ambayo alikuwa anayatafuta hapo Msumbiji?
Bana, kwa mafanikio ya kupata kwa hapo Msumbiji hajapata yule mtoto. Mafanikio hajapata yule, bahati yake ilikuwa kwenye muziki sio kwenye madini. Ndio maana amekuja kwenye madini ametoka kwenye madini pale, amekuja kwenye muziki ametoka kwenye madini pale hajatoka. Kwa bahati yake ilikuwa kwenye muziki sio kwenye madini. Na ukizungumza kwamba Mozambiki ameshakukanyaga, wewe kama unapata fursa ya kukutana naye yule mtoto mwambie bana, kuna jamaa mmoja anaitwa Gebuza, unamjua Gebuza? Ya, lazima nakwambia yule ndo alikuwa rais wa nchi, lazima anamjua.
Alikaa muda gani hapo?
Harmonize pale amekaa almost kama kata miaka miwili mitatu inaweza kafika. Siwezi kukumbuka background kwa sababu ni siku nyingi sana, muda mrefu sana. Sisemi kwamba alikaa mwaka jana au mwaka juzi, ni muda mrefu sana.
Ulikuwa mwaka gani mmekutana hapo na Harmonize?
Muda mrefu sana, muda mrefu sana, muda mrefu sana. Na hilo swala la Harmonize kuja Tanzania, kuja kuanza kuingia kwa Mondi, sisi tuliambiwa na blaza moja anaitwa Blaza Kachupi. Sisi tulikuwa tunafika kwenye pool table. Tunacheza pool table, Kachupi amekuja Tanzania, akaja akarudi Mozambique, akasema, "Ah, mwanangu, yule mshikaji, yule anaitwa Rajabu babu."
Anaitwa Rajabu.
Anaitwa Rajabu. So Harmonize anaitwa Rajabu. Na
Jina la kisanii kipindi hicho alikuwa anatumia jina gani?
walikuwa wanamuita Samaki Mchanga. Walikuwa wanamuita Samaki Mchanga, yeah. Walikuwa wanamuita Samaki Mchanga kwenye walikuwa wanatuambia, Samaki Mchanga mwanangu.
Samaki Mchanga.
Na kuna washikaji zake kama watano wameshafariki. Sijapata tu muda wa kuonana naye kwa sababu ningemwambia fulani fulani kashakufa bana. Fulani fulani kashakufa bana, fulani fulani kashakufa, yeye mwenyewe ataamini.
La mwisho sasa la kumwambia msanii Harmonize, na lipi la kumwambia Harmonize la mwisho?
La mwisho la kumwambia Harmonize bana, mimi ni shabiki wake na ni shabiki wake damu kabisa, kwamba nikisema mimi ni shabiki wake, mimi ni shabiki wake namba 1, ushanielewa? Na mimi ni shabiki wake, sio kama namshabikia kinafiki, mimi namshabikia kutoka moyoni, na ndio maana kwenye namba pale sijampa yeye namba 1. Mimi ni shabiki wake, lakini sijampa namba 1, kwamba namba 1 mwacha achukue kaka mkubwa, namba 2 anaichukua yeye, namba 3 anaichukua Kiba. Na la mwisho la kumwambia bana, ni ndugu yangu, sijapata tu fursa ya kuonana naye, na siku ya kuonana naye mimi nitaongea naye. Mimi ni ndugu yake, niko kwenye hali ya chini, bado najitafuta, najiparangana. Mimi naendesha bodaboda bana, mimi niko Big Brother pale, mimi naendesha bodaboda pale Big Brother. Ukifika pale Big Brother, sheria ya Elikomu, ukiulizia bosi mtoto hamna asinijua mimi niko pale. Hela sina, jina kubwa lakini hela sina. Ukiuliza bosi mtoto bana, mtu yote ajua, mimi ni bodaboda. Analeta kipikipiki kimoja kwa ndugu yangu, kaanzie maisha, choka nimetoka naye mbali.
Nimetoka naye mbali. Yani sio kuzungumza kwamba kumjua tu peke yake yule Makonde, sio kumjua tu peke yake kwamba nimetoka naye mbali. Mimi nimetoka naye toka Mozambiki. Mtu anaaswa na hivi anatuimbia kwenye pool table, tuko naye, tumeshikana naye na anaondoka anatuaga washikaji zake, ameondoka moja TZ na kweli Mungu amembless, ameondoka moja kwa moja. Shapataga fursa kidogo ya kukutana naye lakini nilishindwa kuonana naye kwa sababu ana bouncer, analindwa, ana ulinzi mkali sana. Ana ulinzi mkali kama rais ndugu yangu, ulinzi wake kama rais.
Dondosha komenti yako hapo kupitia Uzuri-Tv. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri-Tv. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube pia kwa jina la Uzuri-Tv. Mimi naitwa Kido TZ. Leo tulifika hapa kuzungumza mambo yote ya msanii Harmonize. Jamaa amezungumza mtazamo wake, tumeyapata machache, tumelizika nayo. Nyuma ya kamera anaitwa Director Saddam aka Bizo, ndiye ambaye anahariri video zote zinazopatikana hapa kwenye uwanja wa Kinesi. Kama unavyoona nyuma kuna mastopa, mabondia wanapiga ngumi zao. Sisi tulifika hapa kuzungumza mambo yetu.